Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Marhabahu wa naimahu, kaifa halak?
Leo umekula kimaalim kabisa. Sio mbaya, sio mbaya. Unajua bana, ushindi wa Yanga unawagusa watu wote. Ushindi wa Yanga jana, Edna Lema ameonyesha kwamba wanawake wanaweza kiasi gani. Wanawake wakiaminiwa wanaweza. Ameonyesha, amemwambia mama kwamba tukiaminiwa tunaweza, amemkanda mtani.
Kwanza unajua mimi umenishangaza sana yani. Baada ya mambo mengi sana kutokea, maana tunajua kuna jambo kubwa ambalo linaendelea mpaka sasa hivi kuhusiana na jambo la Karia pamoja na Nyio na Yanga. Lakini licha ya Karia kufanya yake kuhusiana na Dance African, lakini still hamjatoka kwenye leli, na jana Princess wamefanya yao.
Jaribu kuchunguza. Unajua Yanga tunavyoshutumu bodi ya ligi pamoja na TFF hatukosei. Ilikuwa mechi ya dabi, sawa? Kuelekea kwenye dabi yetu ya Simba na Yanga ambayo mechi ilikuwa mikononi mwetu. Karia akaingiza kitu katikati, akawaita wasemaji kwa ajili ya kamati ya maadili ambao wanahitajika kufanya hamasa ya watu kuja uwanjani. Hapo tu akaingilia dabi yetu. Haya, imekuja hii ya Simba na Yanga tena ya kina mama. Juzi Karia naye anatoka hadharani, anajua kabisa kuna mechi kubwa ya Simba na Yanga, si umeelewa? Anatoka tena anajaribu kuongelea vitu ili mradi attention yote iwe kwake pasipokuwa na watu wakawache kudili na dabi. Lakini hayo yote jinsi ujue Yanga tupo smart na Yanga tupo na akili timamu na Yanga tuna viongozi thabiti. Umeona? Hatujatoka kwenye mchezo. Yanga ni kubwa, ukishakuwa kwenye taasisi ya Yanga wewe ni mkubwa shekhe. Kwa hiyo Yanga yoyote ni mkubwa, sio Yanga Princess, sio Yanga wenyewe, sio washabiki, sio wasemaji. Yanga kila mtu ni mkubwa, ndio maana unaona jana hakijatutoa kwenye reli. Amekuja uzuri kwamba mai wetu hajakimbia mechi bwana. Mimi mwenyewe nimeshangaa eti Simba dume anakimbia afu Simba jike ndo anakuja kunini? Anakuja uwanjani. Amekuja uwanjani amekandwa, lakini yote kwa yote tunaonesha kiasi gani kwamba Yanga tunasimama, tuna misimamo yetu, hatuluzi focus. Hata mtufanyie vitu gani sisi hatuluzi focus, tunaendelea kutoa dozi kwenye Yanga Princess, tunaendelea kutoa dozi kwenye Yanga yetu ya wanaume. Kwa hiyo sisi tumejipata na sisi tunaendelea kuonesha kwamba tuko thabiti.
Kwa kile kinachoendelea ni kwamba kinajaribu kuwatoa nyewe kwenye focus yenu ya michezo.
Ndio, mtu ukijiuliza kwa namna hiyo utakuwa na kosa. Kwa nini kila mechi zetu kubwa lazima kuona vitu vinaingilia hapa katikati? Lazima ujiulize hivi vitu vinatuaffect sisi wanasoka, zinatuaffect sisi Young Africans kimaandalizi, kisaikolojia. Sasa kwa nini? Si umeelewa? Lazima tujiulize kwa nini bodi ya ligi pamoja na TFF wanaruhusu vitu kama hivi? Ndio maana tukasema sisi ni watoto wa kambo. Si umeelewa? Watoto wa kambo tunalelewa vibaya, tunanyanyasika, tunateswa, lakini watoto wa kambo Mungu anawapenda, Mungu anawaangalia kwa jicho la peke yake, na ndio maana unaona Yanga inafanya vizuri pasipo mapenzi kutoka kwa walezi wao. Si umeelewa? Kuna watu wanadekezwa ndugu yangu. Si umeelewa? Ila sisi tumekubali bwana. Umeona kama mnatutreat kama watoto wa kambo, sisi tumekubali, hatuna shida kwa sababu tunaamini zamu yetu itafika na sisi tutatamba vile vile, kwa sababu hapa tu mnatutreat vibaya, lakini bado tunaendelea kujipambanua, tunaendelea kupambana. Yani maisha haya ni kama kweli maisha ya mtoto wa kambo tunaoishi sisi Young Africans. Ni maisha ya mtoto wa kambo kabisa.
Yeah.
Ananyanyasika, anateseka, lakini mwisho wa siku anapambana, anafaulu darasani, anafanya kazi nzuri za nyumbani, si umeelewa? Anajenga heshima, ana nidhamu. Hayo yote ni Young Africans, si umeelewa? Wanaendelea kwa support upande wa pili. Sisi tunawaambia bodi ya ligi pamoja na TFF. Sisi shutuma zetu kubwa ni kwa nini kwa bodi ya ligi? TFF mimi nashangaa unawakingiaje kifua? Sio lazima muwatetee bodi ya ligi. Upo uwezekano kwa ajili ya kujenga mpira wetu, mkawaambia kama mlipofanya hapa mmekosea.
Tetewa pale.
Karia anawakingia kifua bodi ya ligi, anawakingia kifua na hilo ni kosa kikanuni. Karia hakuna mtu anamtupia madongo, lakini shida ni kwamba anawatetea bodi ya ligi. Karia amefanya vitu vizuri, Karia amefanya vitu vikubwa katika uongozi wake, lakini pia anapenda kumrekebisha. Amesema kwenye uongozi wake ameifavor Young Africans. Hapana, nakataa.
Sana.
Young Africans haijafavor na Karia, ila Karia amefavor na Young Africans.
Sana. Amechoka.
Hapana, Young Africans haijafavor na Karia, ila Karia kabebwa na Young Africans. Niambie kwa nini? Nikupe fact.
Nipe fact hiyo.
Yanga ana uongozi bora, sawa? Ana udhamini bora kutoka GSM. Yanga analeta wachezaji wa maana. Yanga ana technical staff nzuri. Yanga ana wasemaji na wanahabari wazuri. Yanga ana mashabiki bora. Kwa nini asifanye vizuri? Ili uone katika uongozi wake Yanga ameenda Fainali ya shirikisho. Katika uongozi wake Yanga ameingia robo finali. Maana yake ni nini? Yanga ndo tunajipambanua na tunamheshimisha yeye mpaka sisi tunawekwa ligi daraja la 4 ni kwa sababu ya Young Africans. Hakuna mtu mwingine ameipandisha Young Africa, ameipandisha ligi ya Tanzania zaidi ya Young Africans. Kucheza fainali ya ligi ya nini ya shirikisho, mimi ndo nimeipandisha ligi hii. Mimi natakiwa nipewe heshima, natakiwa nititiwe vizuri, lakini kuninyanyasa katika ligi hii ambayo mimi nimeibeba mgongoni, mnanikosea.
Kosea.
Wanatukosea sana Young Africans, ligi tumeibeba sisi mgongoni. Sasa hivi ligi inafuatiliwa kwa sababu ya Yanga, wachezaji wenye thamani, wenye majina makubwa Afrika wanacheza hapa Young Africans.
Unataka kusema kila kinachoendelea kwenye soka letu ni kwa sababu ya Yanga.
Si umeelewa? Ni kwa sababu ya Yanga, hivyo viko kweli kabisa. Wajaribu kuangalia kila kitu. Msemaji wa Young Africans amekuwa msemaji wa mfano, sawa, katika shirikisho la soka Afrika. Kiongozi wa Young Africans amekuwa kiongozi wa mfano kwenye shirikisho la Afrika. Sijui umeelewa. Yote tunaanza tunawaonesha kwamba ni kiasi gani tumekuwa tunavutia Afrika, inaonekana kiasi gani tunapambana, juhudi zetu zinaonekana. Sasa kwa nini nyinyi hamtaki kutupa heshima yetu? Ndio kwanza mnatukandamiza na kumlea huyu mwingine. Mnatugeuza sisi watoto wa kambo, akati sisi ndio tunaipa heshima familia. Mnatuonea. Wanatuonea Young Africans. Sisi mechi hiyo hatuchezi. Hatuwezi tukacheza abadan, abadan.
Na ndio hicho sasa kinazidi kuzua gumzo kwa Karia na kuweza kuongea mengi sana.
Abadan. Abadan. Hatuwezi tukucheza hiyo mechi kwa sababu mechi tarehe yake ilijulikana, ilipangwa, tukafika uwanjani. Sababu za msingi za kuahirisha mechi ile hazijulikani.
Ndio maana Karia akaja akasema kwamba
Barua yao ya juzi na barua yao ya siku ile ya tarehe 8 zinakinzana tofauti. Unasema barua hii kuna viashiria vya rushwa na viashiria vya uvunjifu wa amani. Viashiria vya rushwa, wewe kama na TFF umekuwa TAKUKURU. Yaani kuna vitu wanashindwa kuviongea kwa weledi. TAKUKURU wewe umekuwa TAKUKURU, TFF au bodi ya ligi mpaka mseme kuna viashiria vya rushwa. Uchunguzi mmefanya wapi? Na uchunguzi wanaofanya ni wanaitwaje hawa? TAKUKURU. Wewe unasemaje kuna viashiria vya rushwa na mpaka unaainisha kwenye barua yako? Maana yake umethibitisha. Umethibitisha vipi na TAKUKURU hawajahusika? Wanaona tu wanavyojikanyaga, wanashindwa kunyooka. Unasema kuna viashiria vya kuvunjifu wa amani. Naomba nikuulize, mweneja wa uwanja ndo amewakataza Simba kuingia uwanjani kwa sababu hawakutoa taarifa. Washabiki wa Yanga pamoja na wale mabaunsa wetu walikuwa nje. Sawa, mtu yuko nje anakuzuiaje wewe usiingie ndani? Wala wamezuiwa na meneja, lakini kwa sababu anatafuta sababu akaiamua kuingiza Young Africans. Sasa je, meneja wa uwanja kama kawaizuia Simba Sports Club amepewa oda na nani? Maana yake hawajatoa taarifa. Meneja wa uwanja ni yuko pamoja na TFF na bodi ya ligi. Sasa unasemaje Yanga tumewazuia? Ile ni mipango ameipanga TFF kuwaokoa Simba wasikutane na kipigo cha mwanaukome. Walikuwa wanavurugika, walikuwa wanasambaratika, tulikuwa tunapiga mara 5 mfululizo. Kikanuni za hizi timu zetu Simba na Yanga, ukifungwa mara 5 mfululizo, kiongozi husika katika kipindi hicho inabidi mujiuzulu, maana hamwezi. Wewe unafungaje mara 5 na mfululizo na mtani wako? Wakaona iko kitu kwa ajili ya kunurusu wakina Mohamed, kwa nusuru wakina Mangungu, kwa nusuru wakina Ahmed Ally, inabidi tukae chini. Bana, tunaomba mechi isichezwe mpaka tutakapojipata sisi. Sasa wewe uamue usicheze mechi ambayo imewekwa kikanuni, alafu uitangaze tarehe unayotaka sisi tulete timu. Yanga sio timu ya hivyo.
TFF wamepanga mipango kuiokoa.
Wamepanga, ngoja nikwambie, 100% nakubaliana bodi ya ligi na TFF wanajua kwa nini Simba hajacheza tarehe 8. Nisikilize. Kama meneja wa uwanja amewakataza, meneja wa uwanja akapewa oda na nani? Cha kwanza. Cha pili, wanakuja kufanya mazoezi. Mechi commissioner ulimuona? Hajakuwepo, si ndio? Viongozi gani ambao wanairatibu ile mechi, yale mazoezi ya Simba ile usiku uliwaona? Maana yake nini? TFF walikuwa wametengeneza mazingira hayo. Sijui umeelewa kwamba hawa watu hawana mpango wa watu kufanya mazoezi, ila wana mpango wa kutafuta sababu ya kuahirisha mechi. Sijui umeelewa? Sasa sisi tuna akili, sisi tumesoma. Sisi sio kama mashabiki wa Simba hawana elimu. Sisi tumesoma mzee. Sisi tumesoma. Angalia viongozi wetu wanaitwa maengineer. Mwangalie ndugu Arafat yule, mtu mkubwa kabisa Zanzibar.
Media
Wakina Ahmed Ally, sasa Ahmed Ally kasoma. Ahmed Ally kasoma nini? Jana nimekutana naye KMC pale, nimempiga madongo anacheka cheka tu. Hajasoma. Angalia kina Ally Kamwe, vijana smart. Yanga inaongozwa na vijana na ndio maana haikubali kuchezewa. Hawa kwao kuna wazee. Wazee kila kitu ndio. Yanga haikubali kwa sababu tunaongozwa na vijana. Na vijana ndio tunahitaji tuwakabidhi mpira, mpira uendelee.
hiyo kauli ya nyie kusema kwamba hamtoleta timu na nyie ndio imekuja kumfanya Rais Karia kuja kusema kwamba kama mmechoka kachezeni sinema zenu.
Sasa wewe unahisi ni kauli sahihi kabisa? Huoni kama rais wetu TFF, rais ambaye mimi kiukweli nilikuwa namkubali sana, si umeelewa? Na bado namkubali. Ila shida ni kwamba anajaribu kutetea watu, anajaribu kukingia kifua watu. Huwezi kuhalalisha kosa kwa kosa, si umeelewa? Eti leo hii Yanga wanakuambia kwamba unafanya maamuzi sio, wewe unasema mimi Yanga niliibeba. Sasa kosa kwa kosa na halalishaji haipo hivyo. Na pia amejaribu kujikosoa mwenyewe, anajaribu kuonesha watu kama yeye mwenyewe anakosa uadilifu pamoja na bodi yake ya ligi. Kwa sababu gani? Unaibebaje timu wakati wewe ni kiongozi? Unatakiwa uwe nini? Umenyooka. Sasa anaonesha waziwazi kwamba yeye mwenyewe hajanyooka. Ndio maana yake anajikanyaga tu. Anaonesha wazi kwamba mimi sijanyooka. Si umeelewa? Sasa kwa nini hujanyooka? Watu wakisema ujiuzulu watakuwa wanakosa. Una admit waziwazi kwamba mimi nilikuwa naisaidia Yanga. Kiongozi, sijui umeisaidia wapi Yanga, si hatujui. Lakini mwisho wa siku wewe kama kiongozi unakiri vipi kwa maneno yale? Maana yake unakosa uweledi kwenye kazi yako, unashindwa jinsi ya kuongea. Karia ana hasira, Karia ana miemko, Karia ana hasira, Karia ana miemko, Karia ana jazba. Hiyo ndio shida ya kiongozi wangu. Yule mboi wangu kutoka Tanga yule, namkubali kweli mimi. Namkubali yule, kuna timu yao hiyo. Kuna yeye Karia, sawa? Kuna Umi Mwalimu, kuna Mwana FA, sawa? Kuna Juma Aweso. Ni watu ambao wanaibeba sana Tanga. Tanga inafanya vizuri sasa hivi chini ya uongozi wa Mama Samia Suluhu Hassan kwa sababu ya wale viongozi. Lakini wamshauri Karia.